Enda kule kwa kaunti hamchukuliwi, nafasi zenu hata za national kwa askari na nini hamchukuliwi. Na mimi nimeomba msamaha kwa ajili ya hawa viongozi ambao akili yao inaenda upande wa ukabila hapa Tana River.
Na viongozi kutoka mirengo mikuu ya kisiasa wanaendelea kulaumiana kutokana na wenzao wanaotoa semi zinazotishia kutia doa imani ya Wakenya kwenye tume ya kusimamia uchaguzi nchini IEBC. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alisema hakuna yeyote, hata rais mwenyewe, mwenye mamlaka ya kuamuru IEBC cha kufanya, akisisitiza semi hizo huenda zikazua hofu miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya viongozi kutoka upinzani wanashikilia serikali inahisi itapoteza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027 na hivyo semi hizo ni ishara wanapanga kuwachezea shere Wakenya wasiounga mkono serikali. Alano Chanda anaarifu zaidi.
Kabla ya mwezi mmoja kukamilika tangu manahodha wapya wa tume ya IEBC kula kiapo na kuahidi kuhakikisha uchaguzi usio na tashwishi, na wanasiasa wanaonekana kutoa cheche kuhusu tume hiyo, cheche zinazotishia kutia doa utendakazi wake. Viongozi kutoka pande zote za siasa wamejitokeza kulaani semi hizo, wakishikilia hamna yeyote aliye na mamlaka ya kuielekeza tume hiyo, iwe kuunga mkono au kupinga.
For anybody to presume and say that IEBC will be doing this or doing that is blatantly wrong, because IEBC does not work under the direction or guidance of anybody. Not even the President of the Republic can direct IEBC what to do.
Ningependa kuambia mirengo tofauti ya siasa ya kwamba waheshimu tume huru ya uchaguzi na mipaka. So matamshi ambayo inadhalilisha utendakazi wa IEBC, sisi kama viongozi ambao tunapenda amani tunasema please let us stop those utterances ambazo zinafanya utendakazi wa IEBC, tume huru ya uchaguzi na mipaka, kutokuwa na imani.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir Fatuma Jehow alitifua kivumbi aliponukuliwa akisema wako tayari hata kumuibia kura Rais William Ruto iwapo hazitatosha, ili mradi apate muhula wa pili.
Two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri.
Na si yeye peke yake, kwani majuma kadhaa yaliyopita mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, ambaye ni mwandani wa karibu wa Rais William Ruto, pia alinukuliwa akisema kamwe hamna rais aliyewahi kuhudumu kwa kipindi kimoja na kuwa hata kura zisipotosha wataongeza.
Hawa ndugu zetu tayari wameanza kuingia baridi, wameanza kusema ati hata kura isipotosha sisi tutaiba kura. Inasema ya kwamba tayari Methu, hawa watu tayari wanaona kura haitoshi, hata wenyewe wanakiri ya kwamba kura yao haitatosha, na sisi tunasema sawa, kwa sababu kura haitatosha.
We are calling on the IEBC, the elements that want to distract peace, including members of parliament or agents of the presidency, they should not be allowed to participate in an election that they confess they will participate in stealing of the votes.
Mjarabu wa kwanza wa IEBC.